Barabara kabisa, nikijulikana kama Keva Kijana Mtaa kutoka Kimatuni. Wenzangu, nawakilisha ya kwamba haya masomo yenye wameleta ya EPC inakuja kutuumiza sisi wazazi, na tungewaomba wenzangu tuwe kitu kimoja. Rais mwenye anakuja kuketi huku mbele akuja tusaidie. Juu saa hii uchumi uko juu, ili hali sisi wenyewe hatuna pesa ya kupeleka watoto shuleni. Na ukiangalia sana school fees utaanza kulipa kama mtoto ako class 7, ili hali tutaumia wenzangu. Tungewaomba rais mwenye anakuja huku mbeleni, hatujui ni nani, lakini atusaidie. Juu haya maneno hatukuwa tunatarajia yafike Kenya, lakini yamefika Kenya. Hatusemi kwamba ni ufisadi ama hatusemi kwamba ati nini nini. Juu mtoto atakuwa mwerevu na mwenye si mwerevu ataerefuka tu. Juu sasa wazazi wako na kazi ngumu ya kukaa na watoto nyumbani, kulea watoto nyumbani. Haya mambo na siasa yametuweka kwa mambo mengi. Hatuyajui kwamba tutafanikiwa ama tutasaidika. Juu ukiangalia zile subjects zenye mtoto anasomea, ili hali wanamuonyesha jinsi ambavyo anaishi. Bila kusoma atatafuta maisha yake, lakini watakuja kutuumiza sisi. Kama hujapeleka mtoto shule, utakuja kushikwa, watakuharass sana. Ni hayo tu wenzangu, nilikuwa nataka kuwajulisha, lakini ili hali msikuja kutuumiza sisi kama wanaraia. Asanteni.